Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Vyema, Raila Odinga utuongoze vyema.
Sadakta kabisa, wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi kwa majina nafahamika kama Mr. Eagle 8. Karibu tusonge mbele. Mapinduzi yameanza katika ngome ya William Samoei Ruto upande wa Rift Valley, ambapo wameanza sasa kuhakikisha kwamba wanambomoa na ifikapo 2027 wanamtuma Sugoi akalime. Na nielewe mtazamaji wangu, sasa hivi mambo yameanza kuharibika Rift Valley, na ndio maana niko hapa kuweza kukujuza. Kuna mtu ambaye anaitwa Alfred Keter, kijana shupavu mwenye haogopi, ameanza vuguvugu la mapinduzi upande wa Rift Valley, kwa sababu unaelewa kwamba Rift Valley ni ngome ya William Samoei Ruto, kwa hivyo yeye ndio kingpin wa maeneo yale. Lakini unajua Alfred Keter tangia kitambo yeye hajawahi subscribe kuelekea kwa idea za uongo zake Bwana William Samoei Ruto, na ndio maana unaona kabisa mtu ambaye anaambia Bwana William Samoei Ruto ukweli, Ruto anamchukia, anachukia yule ambaye anamwambia ukweli, lakini anapenda wale watu ambao wanamdanganya. Unaona, ukimsifu kipindi ambapo anafanya kibaya, wewe ndio rafiki yake, lakini ukimkosoa kipindi ambapo anasema ukora, hapo sasa mnakosana. Lakini unajua wanasema kwamba rafiki mzuri ni yule mwenye anakukosoa kipindi ambapo umeweza kukosa na kuambia kwamba hii njia hapana, hii njia sio nzuri. Mnamo siku ya Ijumaa pili tarehe 3 Disemba mwaka 2023, Bwana Alfred Keter ambaye alikuwa ni mbunge wa Nandi Hills alikuwa upande wa Bomet, mahala ambapo alikuwa anazungumza na watu. Na cha kushangaza, katika maeneo yale ya upande wa Bomet walikwisha ama wameanza kusema kwamba wamechoka na Bwana William Samoei Ruto, na unaelewa kwamba Bomet ni South Rift na Bwana William Samoei Ruto anatoka North Rift. So South Rift wameweza kusema kwamba wamechoka na utawala ambao uko mamlakani, kwa sababu wanafanya nini? Wanadanganywa, wanapewa ahadi kochokocho kama vile vijana kuweza kutolewa hapa nchini, kuchukuliwa rubaa za kimataifa kuweza kufanya kazi ambazo vijana hao hawapati. Vijana wengine sasa hivi wamengojea hizo kazi mpaka hazipatikani, wameambulia upande wa ulevi. Siku ya Jumapili, jinsi ambavyo nilikufahamisha, alikuwa upande wa Bomet na Bwana Alfred Keter akaweza kulakiwa vizuri kabisa, vizuri tena zaidi, ambapo ameweza kutuachia ujumbe hapa hivi kwenye mtandao wa Twitter wake akisema kwamba "Thank you so much the people of Bomet for your warm reception today. I appreciate it so much." Unanielewa mtazamaji wangu, ambapo chapisho hilo liliweza kuchapishwa kwamba bwana, "I can say with absolute certainty that Alfred Keter will be the undisputed Kalenjin kingpin after President William Samoei Ruto losing in 2027." Mambo yameanza kuchemuka katika ngome ya Bwana William Samoei Ruto upande wa Rift Valley. Unasikia hapa hivi eti wanasema kwamba Alfred Keter kuanzia 2027 ndiye atakuwa ni kingpin wa upande wa Rift Valley, kwa sababu tayari anaonekana kwamba ni yule ambaye anamtetea Mkenya wa kawaida na atakuwa ni kingpin wa Rift Valley baada ya Bwana William Samoei Ruto kupelekwa Sugoi. Na nielewa kuna kanda ambayo japo aliweza kuchanganya kilugha, ningependa niweze kukuchezea uweze kusikia jinsi ambavyo ana deconstruct William Samoei Ruto upande wa Rift Valley katika ngome yake na kuweza kuhakikisha kwamba Bwana William Samoei Ruto lazima afanye kazi. Lakini kabla ya hapo, mtazamaji wangu, kuweza kukuchezea kanda hiyo, ningekuomba kama hujaweza kupiga subscription uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kupiga sub, alafu bonyeze kengele, kisha uweze kutuambia eneo ambalo ulipo, kama ni +254, kama ni nje ya taifa la Kenya, bila shaka wewe tufahamishe tu. Kabla tujaweza kusonga mbele, niruhusu ni shukuru shabiki wetu hapa hivi wawili. Mmoja anaitwa Silvana Silvesters, Ojuok, asante tena zaidi Dadi Sylvester Ojuok, asante kwa kahawa yako ambayo imeweza kutusukumia kuja hapa studioni. Wewe ni shabiki wetu wa kila siku na nimeweza kushukuru, uliweza kuniambia nifanye marekebisho fulani. Alafu kuna Peris Weithambi, naye namshukuru tena zaidi mami kwa kahawa yako ambayo imeweza kutusukumia hapa nchini tuweze kuhakikisha kwamba kituo chetu kinazidi kugrow kwa sauti moja. So mtazamaji wangu, jinsi ambavyo nilikufahamisha, bwana Alfred Keter alikuwa upande wa South Rift na anataka kuhakikisha kwamba baba lazima aingie State House. By the way, let me tell you, anataka kuhakikisha kwamba lazima Mheshimiwa Odinga aweze kuingia State House liwe liwalo, na ndio maana ameanzisha vuguvugu la kuweza kuhakikisha kwamba bwana William Samoei Ruto na utawala wake mbovu wa ukora unaelekea nyumbani ifikapo 2027. Chukua sekunde yako moja. Aliweza kuongea Kiswahili kidogo, akachanganya kilugha, lakini utaweza kujua kila ambacho wanakizungumza. Alafu na mimi nitakuelezea kwa sababu niko hapa. Niko hapa naelewa Kenya anasema.
Amami kiy namache. Ochamwa ang'alal eng niaba nebo raia tugul chebo Kalenjin. Unaelewana? Mami kazi namache. Kazi yangu ni kutetea wale wa chini. Anane na kunyorosha penye imeharibika kidogo. Mambo yangu ni hivyo ama namna gani? Anan omi oli na kele omi serikali. Amache soborwo amu nekit kobek mwanik eng karenyu, soborwo petrol station onde mwanik kwok chebo serikali. Sanyit tankit singawendi ole mi opposition komacheng mwanik anan ne? Otinye neng'wong nebo serikali nekinde mwanik? Otinye? Mekere kaketuiye ak kirungusa masenik kamach kotangurech. Anan ne? Ngomwoiwok biikab Shongiroi chebo Lungwot Bomet. Ane ni kwakonugei atwek. Amelen kimusyochi kole tweku. Kiasis. Mache onai korok kole makisir ang Nandi East, kikirebena. Mi nilishinda ubunge nikanyimwa. Mongen kunoto? Nilishinda. Akekona certificate akerebena. Akele ma member nebo UDA. Lakini kwa iman ale nga kimoko member nebo UDA. Amu UDA ko kimwa kole bottom up. Kole kiribe chemi ng'wony, lagok chematindo sigik, mosogik, cheosen, kijanaek chebo bodaboda, mama mboga, kele kiribe kotokos barak. Eh? Katuye bodaboda eng yu chekakowech pikipikit kokwolo kole amu kabek mwanik eng oret. Okase? Amami chi naweche and I don't.
Umeweza kuona? Sasa wacha nikuambie hili mtazamaji wangu, huyu mbunge alikuwa anasema kwamba gharama ya maisha imeweza kupanda. Sasa hivi bei ya mafuta imepanda na hakuna penye ambapo tunasema kwamba bei ya mafuta kuna yenye imeweza kuandikwa sasa hii ni ya Mkale, hii ni ya Mjaluo. Hapana. Kipindi ambapo mafuta yanazidi kupungua katika mataifa mengine, yeye anauliza mbona hapa nchini mafuta yanazidi kuongezeka bei. Serikali ya mama mboga imeweza kwenda wapi na serikali ya vijana wa bodaboda? Hilo ndilo swali ambalo anauliza, na ndio maana ameweza kuhakikisha kwamba lazima aanzishe vuguvugu ambalo linamkataa Bwana William Samoei Ruto up to wakati ule atahakikisha kwamba ameanza kuyazungumza mambo ambayo ni ya ukweli kuelekea kwa Wakenya. Kama sasa hivi hataki kuambia Wakenya kwamba ameweza kupokea loans kutoka rubaa za kimataifa, but anawaambia Wakenya kwamba ameweza kupata misaada kutoka kwa marafiki zake, kwa sababu akiwaambia Wakenya kwamba ameweza kupewa loans, atakuja kuulizwa, ulikataa kipindi cha kampeni hautaweza kukopa, mbona sasa hivi unakopa? Hilo ndilo Bwana Alfred Keter anajadili. Kama sasa hivi kuna mambo ambayo yanaendelea upande wa West Pokot ambapo vita vinaendelea kati ya jamii mbili ambao wanaibiana mifugo, iwe ng'ombe iwe mbuzi, lakini serikali haijaweza kuchukua hatua yoyote. Waliweza kuwatuma maafisa wa polisi upande wa West Pokot ambapo ni ngome ya Bwana William Samoei Ruto, si ndio? Lakini maafisa wale wa polisi wa KDF wamegeuka na kuweza kuanza kuwaua wananchi. Kama sasa hivi kuna maandamano ambayo yanaendelea upande wa West Pokot, maandamano ambayo yanaongozwa na wabunge wa chama cha UDA wakilalamikia hatua ya serikali Kuwatelekeza wananchi wa West Pokot mpaka maafisa wa polisi wanawaua watoto ambao walikuwa wamemaliza kidato cha nne. Kitu ambacho kimeweza kumfanya mbunge wa Kapenguria upande wa West Pokot mwenye anaitwa kama Samuel Moroto kusema kwamba anajutia kumchagua William Samoei Ruto kama rais wa taifa la Kenya kwa sababu ila hatua yake yenye aliweza kuichukua kumpigia kampeni kipindi kile cha kampeni za mwaka 2022, kitendo kile huenda hata kikamfanya yeye kuweza kukosa ufalme wa mbinguni. Na niona jinsi ambavyo unaona hapo chapisho hilo likaweza kusema kwamba news just in, Kapenguria MP Samuel Moroto UDA says he regrets campaigning for President William Samoei Ruto and voting for UDA party and asks for forgiveness from God. Bwana, someone tell the DJ to play Mali Safi Chito and asifinye like that. Asifanye like that. Unasikia? Mambo ground yameanza kubadilika. Na mambo haya yameanza kubadilika, mtazamaji wangu, kutokana na mapuuza ya Bwana William Samoei Ruto ambaye anazidi kupuuza. Kipindi cha kampeni akasema atapunguza gharama ya maisha, hajapunguza. Kipindi cha kampeni akasema kwamba upande wa West Pokot usalama ataweza kuupea first priority, akaenda akasahau. Na ndio maana unaona huyu mtu ambaye anaitwa Samuel Moroto anasema kwamba anajutia kumchagua William Samoei Ruto kama rais wa taifa la Kenya.
Hii sehemu ya chini ni serikali ndio inachochea, na si serikali nyingine ni hii. Hata mimi ni member ya UDA na regret kwa nini nilichagua hii ambayo inaletea hata saa ingine itafanya nisiende mbinguni. Naomba msamaha Mungu.
Umeweza kusikia? Ha? Umeweza kusikia? Sasa hivi unajua ni kitu ambacho kinaitwa revolution, it's taking over. It's taking the ground. Ifikapo 2027, by the way, Bwana Ruto atajipata yeye peke yake pamoja na vibaraka wake. Atajipata pamoja na vibaraka wake. Wale ambao wanaendelea kumsifu sifu hapa na pale, lakini wakiendelea kufanya mabaya. Katika hilo chapisho ambalo liliweza kusema kwamba Bwana Samuel Moroto anajutia kumchagua Bwana William Samoei Ruto na kuweza kumkambinia upande wa North Rift, upande wa West Pokot, Kapenguria, Bwana Alfred Keter mwenye ameamua kuanzisha vuguvugu la kuweza kumkataa William Samoei Ruto upande wa West Pokot, yani upande wa Rift Valley kuniradhi, akakuja akaretweet hiyo comment ama hiyo post akasema kwamba revolution is real, hashtag hustlers are not fools. Na nielewe mtazamaji wangu, yani mapinduzi ni ya ukweli na yako njiani na hayataenda mbali, yanakuja sasa hivi. Yanakuja sasa hivi kutokana na kwamba hawa wabunge kutoka upande wa Rift Valley wanajutia zaidi kumkambinia Bwana William Samoei Ruto kuwa rais wa taifa la Kenya. Unanielewa mtazamaji wangu? Mimi nampongeza tena zaidi Bwana Alfred Keter kwa haya ambayo yanaendelea kuweza kuhakikisha kwamba angalau anawafumbua macho ndugu zetu wa Kalenjin ambao waliweza kudanganywa kwamba iwapo wataweza kumchagua Raila Odinga kama rais wa taifa la Kenya atakuja kuwatesa. By the way, mtu ambaye ataweza kasalvage taifa la Kenya kutoka mikono ya William Samoei Ruto, mikono ya mateso, mikono ya madeni, mikono ya ahadi za uongo, mikono ya ushuru mkubwa ni Raila Amolo Odinga. Na nielewa? Na ndio maana unaona hata wabunge wa chama cha UDA wanaanza kujutia kumpigia Bwana William Samoei Ruto kura mwaka 2022 pamoja na kuweza kumpigia kampeni. Kuna chapisho nzuri ambalo nimeweza kuona hapa kutoka upande wa Rift Valley, kutoka kwa mtu ambaye anaitwa Taibu Ali Taibu Bajaber, akaweza kuandika hivi: I'm a member of UDA and I regret why I chose it, and it may even cost me a place in heaven. I pray for forgiveness from God. I regret supporting Ruto. Whatsoever his reasons, These words by the MP for Kapenguria should be a cause for concern for Kenya Kwanza. Huyu anatuambia kwamba yale maneno ambayo yaliweza kusemwa na Bwana Samuel Moroto kusema kwamba anajutia zaidi, anajutia kwamba aliweza kuchagua chama cha UDA kuwa chama chake ambacho kiliweza kumpeleka kule bungeni, na anajutia kumpigia Bwana William Samoei Ruto kura na kuweza kumpigia kampeni katika uchaguzi uliopita, na vile vile anamuomba Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe kwa kuweza kuchukua mkondo ambao haufai, kwa sababu mkondo huu umeweza kuhakikisha kwamba maisha ya Wakenya yanapotea. Upande wa Kapenguria watu wanauliwa bure. Mkondo huu ambao huyu mbunge wa Kapenguria aliweza kuchukua umeweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanateseka, na ndio maana anasema kwamba Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe. Taibu akaweza kusema kwamba haya maneno ambayo Bwana MP wa Kapenguria aliweza kuyazungumza yanafaa kutiliwa maanani. Ni ishara kwamba wameanza kufumbuka macho. Na nielewe mtazamaji wangu, ni ishara kwamba wameanza kufumbuka macho kutokana na yale ambayo yanaendelea ndani ya chama cha UDA, kutokana na yale mateso ambayo Bwana William Samoei Ruto anazidi kuwapitishia Wakenya. Unajua Bwana William Samoei Ruto anaendeleza slogan fulani akiwadanganya Wakenya kwamba eti kwamba ameweza kupunguza gharama ya maisha kwa sababu aliweza kupunguza mbolea ikaelekea kwa wapanzi wa mimea. Lakini kumbuka kwamba ile mbolea ambayo anatuambia kwamba aliweza kupanda, yani aliweza kupeana kuelekea kwa Wakenya for free, ile mbolea aliweza kupewa kutoka upande wa Russia kama donation, lakini akakuja akawauzia. Sasa hata kama aliweza kupunguza hizo zenye aliweza kupunguza up to 2500 alikuwa anazichukua wapi? Badala maybe basi zile ambazo aliweza kukusanya kutoka kwa kuweza kuuza hii mbolea kwa shilingi 2500 aweze kuwekea kitu ambacho kinaitwa vyakula, mafuta ya petroli, kitu ambacho kinaitwa ruzuku. Na nielewa. So ndio maana hawa watu kutoka upande wa Rift Valley wameanzisha vuguvugu la mapinduzi kuhakikisha kwamba Bwana William Ruto ifikapo 2027 anaenda nyumbani juu ya ukora wake. Na nielewa, juu ya ukora wake utamchukua nyumbani. Na ndio maana umeweza kusikia ndugu zetu pamoja na dada zetu wakisema kwamba kutoka Rift Valley kwamba ifikapo 2027 hakuna mtu ambaye atakuja kupinga Bwana Alfred Keter kama msemaji wa jamii ya Kalenjin. Na nielewa. Anyway, tumekula mengi, tumesemezana mengi. Umeweza kuona jinsi ambavyo Bwana William Samoei Ruto anazidi kupinduliwa upande wa Rift Valley. Upande wa mlima hatusemi. Upande wa mlima mambo yamechemka. Huko hatuongei. Kwa sababu hata Gachagua peke yake imeweza kumshinda. Maandamano kila kukicha. Gathoni Wamuchomba anahakikisha kwamba Bwana William Samoei Ruto anazidi kupoteza umaarufu upande wa mlima Kenya. Na nielewa, anataka kitu ambacho William Samoei Ruto aliweza kusema kwamba one man, one shilling, one vote. Anataka maendeleo kochokocho yaelekee upande wa mlima Kenya. Ni ishara kwamba wale watu ambao waliweza kukataa kumsikiliza Bwana Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wameanza kufumbuka macho. Na sasa hivi kutoka upande wa Rift Valley vile vile wameanza kufumbuka macho. Umeona Bometi wanasema kwamba hawataki serikali ambayo iko mamlakani. Mpaka unaona Bwana Alfred Keter aliweza kupewa rungu ya kuweza kutwanga kabisa uchumi huu na kuweza kuhakikisha kwamba Bwana William Samoei Ruto anaelekea nyumbani. Sitaki kupoteza muda wako mwingi. Je, umeweza kupokeaje hii hatua kwamba kutoka upande wa Rift Valley wameanzisha mapinduzi ya kuweza kuhakikisha kwamba wanamsindikiza Bwana William Samoei Ruto moja kwa moja mpaka Sugoi ifikapo 2027? Ningependa kuweza kupata mawazo yako. Je, umeweza kufurahia ama unachukuliaje hii hatua ya watu, ndugu zetu, dada zetu kutoka upande wa Kalenjin kuweza kufumbuka macho na kuona kwamba sio lazima tupigie mtu wetu eti kwa sababu anatoka kabila yetu ndio tuweze kupata maendeleo? La, tunaweza tukapigia mtu mwingine tofauti tuweze kuona mabadiliko. Wazo lako ni lipi? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.
Ni serikali ndio inachochea, na si serikali nyingine, ni hii.
Hata mimi ni member ya UDA na regret kwa nini nilichagua hii ambayo inaletea hata saa ingine itafanya nisiende mbinguni. Naomba msamaha Mungu.
Pale wakora iko kila mahali, hatukatai hiyo, lakini kama serikali inafanya vitu kama hii, ndio tunasema hii ndio mbaya, the worst government is that one we have now. Na sasa tumeona hapo Kenya. Haya, wacha wenzangu hao wengine waseme kidogo.